ACT Wazalendo! Sijaridhika kabisa. Tuko wapi hapa? Tuko wapi hapa? Kambini eh? Tuko wapi? Basi nione kama tuko kambini. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mabadiliko na uwazi. Shusha tanga! Shusha tanga! Shusha tanga! Safari! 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 Mimi na Zanzibar! Zanzibar na mimi! Zanzibar mpya! Asanteni sana. Sasa nimeamini kama tuko kambini.
Haya, piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Ndugu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Taifa na Rais wa Zanzibar unayesubiri kuapishwa, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, ndugu mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa kichama wa Wete, ndugu naibu katibu mkuu, ndugu katibu wa habari, uenezi na mawasiliano na umma, mama yetu mpenzi anayetu kaka yetu Mama Zainab Kombo, viongozi wengine wote, itifaki nimeizingatia, wanachama wenzangu wa ACT Wazalendo na Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum. Hamjambo? Mmefurahi? Mmefurahi? Asanteni sana. Nami si jambo. Ndugu zangu, naomba nianze kwa kumshukuru mwenye kutumiliki, muumba wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye alasiri hii katujalia tumeweza kukutana hapa tukiwa hai wazima na wenye furaha. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sala na salamu zende kwa mtukufu wa daraja, kiongozi wa umma, mbora wa viumbe, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, leo mie nina furaha sana, na furaha kuwepo kambini, kwa sababu hapa pahala pana historia kubwa sana ya mapambano ambayo yalianzishwa na wazee wetu wakiongozwa na almarhum Maalim Seif Sharif Hamad. Mwenyezi Mungu alitie nuru kabri lake, amsamehe makosa yake, amzidishie katika mizani ya mema yake na amuingize katika pepo ya Firdaus, tukutane naye pamoja inshallah. Na leo mtanisamehe, nitabadilisha mwelekeo wa hotuba yangu hapa, na nafanya hivyo kwa faida ya vijana hasa. Vijana mpo?
Vijana mpo? Asanteni sana. Kama ingelikuwa ni Kiingereza ningesema hotuba hii, na nasikitika sana kwa sababu ya muda, sababu nataka mwenyekiti apate muda wa kutosha pia. Lakini kama ingekuwa ni Kiingereza nasema hotuba hii na idedicate, na itunukia vijana wa Zanzibar. Ndugu zangu, mwaka 1989, naomba hasa vijana, wazee wao watakuwa na rewind wanakumbuka tu. Vijana naomba munisikilize uzuri sana. Mwaka 1989, wakati huo ilikuwa mwezi wa Mei, na kwa hakika ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa Mei 1989, takriban mwaka mmoja tangu Maalim Seif na wenzake 6 walipofukuzwa kutoka Chama cha Mapinduzi mwezi Mei kama huo mwaka 1988, ilikuwa tarehe 11 Mei walipofukuzwa. Usiku wa saa 6, ilikuwa usiku wa Lailatul Qadr, usiku wa 26 kuamkia 27 Ramadhani, siku walipofukuzwa kutoka CCM. Mwaka mmoja baadaye, tarehe hiyo 8 Mei, akiwa kisiwani Pemba, si waziri kiongozi tena wala si mwanachama tena wa Chama cha Mapinduzi, zama za chama kimoja, alikuwa anapita kuuandaa umma kwa mabadiliko ambayo alikuwa anayataka kuyapigania katika visiwa hivi. Eneo lake la mwisho alilopita lilikuwa ni kambini. Wakati huo tayari kumeshatoka amri kwamba Maalim akamatwe. Akaanza kufatwa fatwa, kufupisha maneno, akajua yeye na vijana wake, na vijana wake hao sasa si vijana tena, lakini wako hai mpaka leo na ni sehemu ya harakati hizi. Vijana wawili wakajua namna ya kumfanya aondoke kisiwa cha Pemba bila ya kukamatwa. Akafika kisiwa cha Unguja na hatimaye siku ya pili akakamatwa Unguja. Na ndio sababu ya Maalim akakaa gerezani miezi 30. Vijana mpo? Akakamatwa kuanzia Mei 89 mpaka alipokuja kuachiliwa Novemba 21, 1991. Kwa hiyo kambini tumekuja pahala ndipo leo, na pahala hapa ni pahala pa watu majasiri na shupavu. Siku hiyo vijana watakuwa hawamkumbuki, lakini wazee wanamkumbuka marehemu Mzee Kombo Hassan. Katika ile kumhami Maalim Anatafutwa na polisi, Mzee Kombo Hassan akaangusha msewe kambini. Na kina vijana waliokuwa nao wanatuambia Maalim mwenyewe akaingia kwenye msewe akacheza msewe, huku anatafutwa na polisi wako nyuma yake. Kwa hivyo leo raha juu ya raha kwamba tumekuja kambini na msewe leo umepigwa kwa mrithi wa Maalim Seif Othman Masoud Othman, rais wetu mwakani inshallah. Sasa kwa nini nimeyazungumza hayo ndugu zangu, hasa vijana? Tuna tabia ya kulaghaiwa na wengine bahati mbaya kulaghaika, na ndo kawaida ya harakati zote duniani. Zikichukua miaka watu husahau msingi wake. Ni wajibu wetu sisi na wajibu wenu wazee kuwaelewesha na kuwaelimisha vijana msingi wa harakati hizi. Wengine tunalaghaika ukifika wakati wa uchaguzi kuanza kuhesabu majimbo, kudhani kwamba msingi wa harakati hizi ni kutafuta ubunge au uwakilishi au udiwani. Uongo kweli? Na wengine wakachukulia ushindani uliopo Zanzibar wa vyama hivi kwamba labda ni sawa sawa na nchi nyingine ambapo vyama vinashindana kuongoza serikali. Wengine wafika pahala pa kufikishwa, hasa vijana wanaona labda kama ni mchezo, ushabiki tu, kama Simba na Yanga vile, kwamba leo anaweza nadhani akaweko huku, kesho akacheza akaenda kule. Kisa nini? Mambo ya kipuuzi, ya kudanganywa, ya kulaghaiwa. Maalim Seif na wenzake, nimewaambia, alifukuzwa tarehe 11 Mei 1988, yeye na wenzake 6, na baadaye wakafuatiwa wengine wakafukuzwa. Wamefukuzwa na Chama cha Mapinduzi, wakati huo kinaongozwa na mtu anaitwa Julius Kambarage Nyerere, alikuwa akiogopwa na kila mtu katika nchi hii. Naomba tusikizane vizuri ndugu zangu. Haikuwa kazi nyepesi kwa zama zile kumkabili Julius Kambarage Nyerere, ukampinga, ukaweza kumjibu, ukashindana naye. Lakini hawa waliofukuzwa walisimama wakampinga. Sasa nalotaka vijana walifahamu nini? Kipi ambacho Maalim Seif na wenzake kiliwafanya wakagombana na Julius Nyerere? Tupo? Kikubwa kilichowafanya wakagombana naye, wakampinga mbele ya uso wake, kilikuwa ni kutokubaliana na sera yake Nyerere na chama chake cha Mapinduzi na Tanganyika ya kutaka kuimeza na kuchukua mamlaka ya Zanzibar. Na Maalim Seif akitueleza wakati wa uhai wake na wenzake wametueleza ujasiri wake wa kumkabili Nyerere kwenye kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi zama hizo. Chama ni kimoja tu ndani ya nchi, hakuruhusiwi vyama vingi. Moja ambalo limerekodiwa katika mpaka maandishi, Nyerere alikuwa na mkakati wa muda mrefu wa kuzivizia akaunti ya fedha za kigeni za Zanzibar zihamishwe katika akaunti yake zipelekwe kwenye Benki Kuu ya Tanzania, jambo ambalo waliopita wote walilikataa. Akadhani baada ya kumua jumbe Angelilifanikisha wakati wa kina Maalim Seif. Wakati huo rais ni hayati Mzee Idris Abdul Wakil. Alipolipeleka kwenye kamati kuu, Maalim akamwambia ila hilo hapo hapo ilipofika, fedha ya Zanzibar haivuki maji ikaja Tanganyika. Ukawa mvutano mkubwa baina ya mwenyekiti wa chama na Maalim Seif akiwa mjumbe wa kamati kuu na waziri kiongozi wa Zanzibar. Ule mvutano wa wajumbe wengine wamevimba, asema sijui utamalizika vipi, sababu mwenyekiti hataki kuonekana kashindwa, na Maalim Seif anamwambia kwa mwana kindakindaki mimi wa Mtambwe utafanya ufanyavyo, huchukui pesa za Zanzibar hapa. Akaingilia kati Mzee Idrisa kwa hikma zake, akamnongoneza Maalim Seif akamwambia kaa kitako chifu. Mzee Idrisa akamwambia mwenyekiti, tumekusikia, tunaomba ili swala hatujalifanyia maamuzi, tuachie turudi Zanzibar tukalijadili katika Baraza la Mapinduzi, halafu tutakuletea maamuzi yetu. Ikapatikana suluhu ya kuzima ule mjadala. Wakaja katika Baraza la Mapinduzi. Walipokuja Baraza la Mapinduzi, wanaume wale chini ya Maalim Seif, msimamo ukapita vile vile, na wakaiandikia rasmi serikali ya Muungano na Chama cha Mapinduzi kwamba Zanzibar imekataa, fedha zake haziwezi zikavuka maji zikenda Tanganyika, zitabaki Zanzibar kwa maslahi ya Wazanzibari. Lakini yalipita mengi ambayo yalimuudhi Nyerere. Ni katika kipindi Maalim waziri kiongozi ndipo katiba ya Zanzibar mwaka 1984 ilipopitishwa. Ni katika kipindi hicho hicho Maalim Seif akiwa waziri kiongozi aliyesimamia Zanzibar kuwa na nembo yake ya taifa, tena kwa sheria ya Baraza la Wawakilishi. Pamoja na kwamba Zanzibar ina serikali yake, lakini bado tulikuwa ati kwenye nembo tunatumia nembo ile ile ya Jamhuri ya Muungano. Hii mlioizoea bibi na bwana, si mnaijua hii? Ni Maalim aliyeifikisha mwisho kwamba kwa shughuli za serikali ya Zanzibar, Zanzibar ianzishe nembo yake. Ndio hii mnaiona mpaka leo. Hakuishia hapo. Maalim ndiye aliyeasisi bendera ya rais wa Zanzibar ili kuitambulisha Zanzibar. Hakuishia hapo. Maalim ndiye aliyeanzisha sheria ya Mzanzibari, kufuta neno Utanzania visiwani kwa hoja kwamba ukisema Tanzania visiwani, hata Mafia ni Tanzania visiwani, hata Ukerewe ni Tanzania visiwani. Zanzibar ni Zanzibar na raia wake wa Zanzibar lazima atambulike. Maalim Seif akaingiza ndani ya katiba ya Zanzibar, kisha akatunga sheria ya nani Mzanzibari, mpaka leo inatumika. Ni urithi alioasisi Maalim Seif kwa kumkabili Nyerere kwamba Zanzibar hata siku moja hutaimeza kama ilivyokuwa azma yako. Lakini hakuishia hapo tu. Leo mnapoona biashara huria Tanzania nzima, mlango aliufungua Maalim Seif Zanzibar akiwa waziri kiongozi. Wakati chama kinanadi ujamaa na serikali kumiliki njia zote kuuza uchumi, watu wanakufa njaa, hakuna chakula, maduka hayana chakula, hayana nguo. Wazee mnakumbuka hapa, ilikuwa watu wamekaa foleni, unasubiri unga, ukifika mwisho kumbe hakuna unga, kuna majembe. Mashati na nguo tulikuwa sote tunavaa sawa sawa, sare nchi nzima. Kanga wanawake, mnakumbuka kina mama, ilikuwa serikali ndio inauza kanga, inatoa mvao aina moja nchi nzima kila mwaka mara moja wakati wa sikukuu. Wao uongo kina mama?
Aliyekuja akasema dhiki hizi zifike mwisho, Zanzibar ina uwezo wa kufungua milango, alifungua Maalim Seif alipokuwa waziri kiongozi wa Zanzibar. Akasema kila mwenye uwezo wake, kila mwenye fedha yake, yeye mwenyewe au jamaa zake nje, alete bidhaa, Zanzibar inafungua milango ya biashara. Na wenye chama wakanuna. Maalim akashtakiwa kwenye halmashauri kuu ya taifa ya CCM mbele ya Nyerere kwamba anasaliti misingi ya chama ya siasa ya ujamaa na kujitegemea alivyokuwa akiimba wenyewe. Kwa hivyo ndugu zangu, hoja yangu nini? Maalim alisimamia mamlaka ya Zanzibar na kidogo kidogo alikuwa anatupeleka kule ambapo tunakutaka, kwenye Zanzibar yenye mamlaka, yenye mamlaka. Sasa ndugu zangu, wakati wanafanya haya, nasema tena leo hasa nazungumza na vijana, wakati wanafanya haya Maalim Seif na wenzake hawakuwa wakipigania vyeo, maana vyeo walikuwa navyo, na ili upande ngazi zaidi ilikuwa wakati ule umtii baba yao Julius Kambarage Nyerere. Lakini Maalim na wenzake walisimama wakamkabili Nyerere, wakasimama na Zanzibar na mamlaka yake. Na waliofukuzwa angalieni. Ndio maana nikasema tufunguke, hatupiganii vyeo sisi, tofauti na Chama cha Mapinduzi na vibaraka wake. Wakati napambania hayo na mpaka anafukuzwa, Maalim Seif alikuwa waziri kiongozi wa Zanzibar, nafasi ya pili kwa madaraka ndani ya Zanzibar. Wenzake walikuwa miongoni mwao mawaziri. Marehemu Mzee Ali Haji Pandu alikuwa waziri wa bahari, utalii na misitu. Marehemu Sudi Yusuf Mgeni kutoka Pemba alikuwa waziri wa kilimo na mifugo. Marehemu Dr. Maulidi Makame Abdallah alikuwa waziri wa afya. Marehemu Suleiman Seif Hamadi alikuwa naibu spika wa baraza la wawakilishi. Marehemu Shabani Hamisi Mlo alikuwa mjumbe wa baraza la wawakilishi. Marehemu Khatibu Hassan Khatib alikuwa mbunge wa bunge la Muungano. Hamad Rashid Mohamed yuko hai mpaka leo, hata kama katofautiana na sisi kwenye historia, sisi si wapumbavu wa kubadilisha historia. Alikuwa miongoni mwao, alikuwa naibu waziri wa fedha, uchumi na mipango wa serikali ya Muungano. Hapa Pemba alikuweko Maalim Masudi Omar Said, Mwenyezi Mungu amlaze pema na wenzake, alikuwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Maalim Juma Ngwali Kombo alikuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba. Kaka yetu Juma Othman Juma alikuwa katibu wa chama mkoa wa Kusini Pemba, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa zama hizo za chama kimoja. Lakini walikuweko wazee wetu wengine hawakuwa na vyeo, wengine wengi walikuwa wafanyakazi serikalini, wakafukuzwa kazi kwa kuwaunga mkono kundi hili, waliokuwa walimu, waliokuwa madaktari. Wazee wetu mnawakumbuka hapa. Wete hapa alikuweko marehemu Sheikh Nasr Ali, alikuweko mzee Hamadi Kingwaba. Hapa nimewatajia alikuweko mzee Kombo Hassan, walikuweko kina mzee Saidi Shoka Watumbe.
Alikuweko marehemu Shaibu Khamis Mselem. Mkoani walikuweko kina marehemu Maalim Hamid Juma Haji na wengine wengi wengi, hatumalizi hesabu. Hoja yangu nini vijana? Hawa walikuwa na vyeo, na kama propaganda zinazopigwa kwamba Maalim Seif akisaka cheo hakuwa mkweli kwamba akipigania Zanzibar, huwa anawaambia kila siku Maalim alikuwa waziri kiongozi, tuseme yeye angetaka angekuwa alikuwa anataka urais kama wanavyosema propaganda zao. Hawa wengine Maalim angekuwa rais wangekuwa nani zaidi ya mawaziri, na walikuwa shakuwa mawaziri? Maana kuna marais 10 katika nchi. Hawa wakuu wa mikoa wangekuwa nini zaidi ya wakuu wa mikoa? Lakini ndugu zangu, hasa vijana, hawa walisacrifice, walijitolea, wakawacha maslahi yao, wakasema Zanzibar na mimi, mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi, mimi na Zanzibar. Yakawafika yalowafika, sio tu kutolewa katika madaraka, wakafukuzwa katika chama, lakini wakafungwa, wakakaa vizuizini. Kuna wengine siku walipotoka vizuizini vya miezi 6, wanaita wazungu solitary confinement, kila mmoja akafungwa peke yake. Tulikwenda kuwatizama, machozi yanatutoka walivyokondeana kwa kuwekwa na njaa gerezani, lakini wamesacrifice, walijitolea kwa ajili ya Zanzibar. Leo nimekutajeni, kila nikitaja hapa nasema marehemu, kwa sababu 95% kama si zaidi yao wameshatangulia mbele haki. Sisi mnapotuona leo, juu ya yote yanayotupata, tumesimama katika mstari ule kwa sababu hatuko tayari kufanya dhambi ya usaliti juu ya wazee wale na walivyojitolea kwa ajili yetu na nchi yetu. Kwa hivyo na nyinyi ndugu zangu, hasa vijana, kama hamuijui historia ya nchi, isomeni. Usomeni utukufu wa Zanzibar. Zanzibar ilikuwa nchi ya kwanza kuwa na sarafu yake katika bara la Afrika kusini ya jangwa la Sahara, na sarafu zilifukuliwa Mtambwe Mkuu hapa, mnakumbuka, za dhahabu miaka 1000 iliyopita. Kizimkazi Unguja pale pana msikiti umejengwa mwaka 1100, miaka 1000 iliyopita. Zanzibar ndio nchi ya kwanza Afrika Mashariki na Kati na kusini yake kuwa na umeme kabla ya nchi yoyote. Zanzibar ndio nchi ya kwanza iliyojenga jumba likawa na lifti kabla mtu yoyote hajui hata ngazi seuze lifti katika Afrika Mashariki na Kati. Zanzibar ilikuwa nchi ya kwanza kuanzisha reli kabla huko mabara hakuna reli au treni. Reli ya Unguja pale ikitokea Forodhani Bejajaibu mpaka Bububu, na nyingine kutoka Forodhani mpaka Chukwani. Zanzibar nchi ya mwanzo kuwa na biashara ya kimataifa, ikafunga mikataba ya kimataifa na nchi kubwa kubwa. Marekani 1837, Uingereza 1840, wakafata Wafaransa, Wabelgiji, Wataliana na nchi nyingine zote mnazojua kubwa kubwa. Zanzibar imeingia mikataba, ina mabalozi nje na nchi za nje zina mabalozi Zanzibar 1837. Leo tumefikishwa hapa, tunakuja kuhadaliwa kwa upumbavu, ati we hupewi ajira mpaka uwe na kadi ya kipumbavu ya chama cha kipumbavu, Chama cha Mapinduzi katika visiwa hivi, chama ambacho ndo wakala wa ukoloni wa Tanganyika ndani ya Zanzibar. Leo wewe kijana wa Zanzibar ukakiunge chama Chama hicho mkono, wewe kweli una haki ya kujinasibisha na Uzanzibari wako? Wewe kweli una haki ya kujinasibisha na Uzanzibari? Kwa hivyo nawaambia vijana, wakati umefika, jifunzeni historia ya nchi yenu, mjue tunapigania nini katika nchi. Hasa Maalim Seif na wenzake wametangulia. Mimi mwenzenu naiona wazi, na vile vile katika kujitolea kwamba hatujali madaraka. Ndio maana alipomkhitari Maalim Seif tulitizama sote tukasema sote tunaweza kuchukua nafasi, lakini mwenye kustahiki zaidi kwa kumuona uwezo wake, kwa kumuona uimara wake, kwa kumuona uzalendo na mapenzi yake kwa Zanzibar, si mwingine, tukamchukue aliko Mheshimiwa Othman Masoud Othman aje aongoze harakati hizi. Yule pale alikuwa kwenye shirika la Umoja wa Mataifa, mtu muhimu, anapata kipato mara 6 zaidi anachokipata hivi sasa. Lakini tulipomwambia alituuliza swala moja tu, mmeridhika kwamba mimi ndio nafaa kuongozeni kwenye harakati hizi? Tukamwambia naam, wewe ndio tunaotaka ukamate nafasi ya Maalim Seif, na sisi tutakuwa sio nyuma yako, pembeni yako, bega kwa bega, mpaka malengo ya Maalim Seif yatimie katika nchi hii. Sasa Wazanzibari, nataka kuwauliza, mtu alijitolea namna kama hii, mko tayari nyie kumwacha mkono? Mko tayari kumwacha mkono? Tutamuunga mkono Mheshimiwa Othman Masoud. Tutahakikisha kibaraka wa Tanganyika anarudi kwao. Na nikuulizeni, sentence yangu ya mwisho nishuke. Mmewahi kumsikia hata siku moja huyu akizungumzia Zanzibar maslahi yake? Mmewahi kumsikia akizungumza haki za Zanzibar? Hawezi kuzungumza haki za Zanzibar kwa sababu hana uchungu wa Zanzibar. 2025 Oktoba kama iliyoanza leo, tutamfungasha virago tumpeleke Mzanzibari mwana kindakindaki Othman Masoud Othman akatutafutie Zanzibar yenye mamlaka kamili. Mko tayari Wazanzibari? Mko tayari? Waliokuwa tayari mkono juu. Sasa nao, asanteni sana. Asanteni sana. Sasa naomba DJ tuletee rais wa Zanzibar anayesubiri kuapishwa kuja kukamilisha kazi ya Maalim Seif juu ya jukwaa hili, aje akamilishe kazi ambayo tumeianza. Mheshimiwa Othman, karibu uje uzungumze na Wazanzibari kupitia kambini hapa Pemba.
Mikono juu wazalendo, Zanzibar kwanza ndo mpango, kuyaziba yote mapengo, vijana tuongeze mwendo, amani yako iko ACT, haki zako ziko ACT.